Wimbo ambao unafuata hapa ni wa kijana Joshua Promise, anasema The King. Michael Johari.
Wimbo unaitwa The King.
Kidogo ukakasi hivi.
Sasa
Si ndio yale mambo ambayo tuko nazungumzia. Save Hamisi atatuambia kuhusu swala nzima la kujiita The King.
The King. Lakini hayo ni majina ya kuiga ya kidunia, kwa sababu katika Ukristo sijui kuna mwimbaji ujiite wewe ni king, mfalme wa wengine.
Analeta mambo anachanganya mambo hapa. Mfalme.
Mungu hajapenda mtu kujiinua. Mungu anapenda ujishushe. Na mtu ukiwa unafanya shughuli nzuri, unaongelewa na watu au watu ndio wanakupa sifa au credit yako kwamba wewe
Eti wewe unaweza.
Wewe ujisifu.
unaweza. Lakini wewe unajisifu kidogo, kuna ukakasi.
Kidogo ukakasi hapa.
Haingii sawa.
Na sisi hatuko hapa kwa kukuponda ndugu yetu, lakini labda ni roho ambaye anatutumia tukurekebishe mapema tu.
Kidogo kana
Kujiita mfalme kidogo ukakasi huko ndani yake.
Najua na waliwahi kumuuliza kwa media fulani pia Tanganyika TV, wakamuuliza why the king? Nilisikiaga wakamuuliza, nilifuata hiyo interview.
Kwa maana hiyo ambayo wanataka kujua kwa nini amejiita The King, waende kwenye channel ya Tanganyika TV.
The King, kwa sababu nyimbo ya yes. Yeah, watasikia
Ndugu zetu hawa, nendeni kwa Tanganyika TV, kuna maswali ambayo aliulizwa kwa nini anajiita mfalme.
Na kijana wetu ambaye ni mtangazaji pale Msambia, dogo ambaye anafanya vizuri pia utangazaji pale Nyarugusu, anawakilisha Tanganyika TV.
Nyarugusu pale anawakilisha Tanganyika TV maeneo ya Nyarugusu.
Yeah. Maeneo ni kijana wa RN huyo.
Ndugu yako huyo.
Mtoto wa mjukuu wa Lengelela.
Sasa acha tusikilize Joshua Promise kwenye nyimbo yake mpya kabisa ambayo inaenda kwa jina la The King. Sijui kwenye hili ndo ana prove watu kama yeye ni king au aje. Tunasubiri comment yako ambayo utafuata, na ukikuwa na nafasi nzuri kabisa nenda kwenye channel yake ndio utapata vizuri kabisa kwa ubora wimbo wote mzima. Sisi tunapita pita kwa juu juu tu hapa.
Msikilize mfalme wa nyimbo za Injili.
TV. Leo ni siku ambayo imebarikiwa sana kukutana na Bwana Joshua Promise. Ni msanii ambaye anatoka huko USA na sasa hivi yupo kambini Nyarugusu. Tuna mambo mengi sana ambayo tutazungumza naye na atapiga story moja mbili tatu na mashabiki wake.
The King.
Cha angatunalinganya bungene lwakwa chichi mpango ngamo muwimilila lumbakalo obe na ing'wele itukulwa na machinji mawamwe.
Eba bantu bayo depo mpaka bino.
Taba nacho nongeshike namona basenga.
Ibasenga baisengela uli.
Atashike.
Hano adepo nosi yano zini chulubwa enu ichanga.
Natangalo vile.
Asi ngama osama pile mane mashimusu amaiki. Yi. Abi. Eta tali mwana ema uja.
Iye wewe.
Uja Joshua Promise. Hey, atata. Joshua Promise. Atata kabeka. Ababa. Bado. Bwana muniache bwana nini?
Subiri kwanza.
Nisubiri nini muniache ale tata uno nike wewe mwana wa Neema mimi namuyua.
Hairuhusiwi. Hairuhusiwi, hairuhusiwi.
Ainusiwe ule anike wale mwana wa Neema. Namjua baba. Hey, aba atata. Bile ushindwe na uregee. Kuya kunibana bana umubundeni wele tubenye.
Ongea naye basi, ongea.
Toka kule. Ni ile ya we na inatosha ule ufunge kinywa blood.
Basi inatosha, inatosha. Inatosha.
Ina fyoto. Ile ya we na ula e. Oh eto mwiko. Nisi Mungu aluhanya tata. Bile. Karibu bwana. Karibu sana.
Asante.
Hata na ube. Hapa na ine bwa yela bana bila byo mone bituli bija. Tatu da loto. Tunanjala tata. Tunanjala. Kwa yela. Hata lumu tata.
Sawa sawa sawa.
Basi mzee, inatosha.
Inatosha abwana.
Inatosha.
Uno ile tu benye uno.
Chamalizie. Tarashid.
Ina fyoto.
Tarashid.
Ala.
Ongea.
Ubi ale chote paka bibo ma ata.
Okay, tarashid.
Ndata lumu tata. Yo, abenwe bona obe anyaje.
Eh.
Bana baya uli ube.
Bale ano bana.
Atata. Shukrani eh.
Tarashid. Tutamwona.
Joshua Mashi, Joshua Promise.
Ndio, promise.
Promise. Joshua Promise. Atata.
Sawa, baadaye.
Sawa baba.
Okay, twende.
Shukrani.
Okay.
Bani baba ni baba ni baba.
Haleluya. Joshua Promise mtoto wa Neema. Abenu babembe babondo bilongo byose bile bibalo. Shekenene shekenene mabuchwa tuwangi abecha. Angatunalinganya bungene walo ungi lwa bene.
Chitanga ila mwana weninga lumbakalwa obe na ine wabele baike elwa na machinji mawa mwitu tomone bwami bu ale na ale abecha ale wangine manga. Haleluya. Mwami wa bwane bulamu oebwe anyemu ine shishi ibelele ube ulya ukalufani. Mwami wa bwane bulamu oebwe anyemu ine shishi belele ube ulya ukalufani yolele mama. Ine shishi bahine yo yo yo. Haleluya. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwema, unastahili heshima na utukufu kwa kazi uliyoitenda pale msalabani. Ee Mungu, acha tukupe heshima na utukufu. Wewe ni Mungu mwema kabisa. Ine shishi belele. Haleluya. Kalufani undangolole undangolole kalufani. Itemenya Malia inena chwa ole na undagishe yobesina ondoshe kalufani. Ine shishi belele ube undangishe gestemani ondangolole kalufani nimone byobule ondangolole ondangolole kalufani nimone byobule kebaine shishi belele kekembe toto shibelele abechaubikana bukakicheretisha achelela anyene yona gole. Hallelujah. Amen. Amen.
Michael Johari, naona umeshamtazama kwa ubora kijana wetu hapa The King.
Yeah, the King. Yeah.
Unaona hiyo action ambayo iko hapo, sijui ni Yehoshua, ni Yesu ambaye anaenda Kalvario pale au aje pale Michael Johari?
Yeah, yani ni ujumbe ambao anautuma na wanaosikiliza lugha hiyo ya Kibembe, wanaelewa ujumbe ambao unaotumwa hapo. Kazi nzuri, pongezi kwako Bwana Joshua Promise. The King ndo jina la wimbo, eh?
Naam.
Yeah. Kwa hiyo watazamaji, labda unaweza ukawaalika ukawaambia waende kwenye nani yake, sijui inaitwaje, kwenye nani yake channel ya YouTube, ili waangalie zaidi huko, wamfuatilie Bwana The King.
Inaenda kwa Naam, channel ya YouTube inaenda kwa jina la Joshua Promise, ndio jina lake. Na anaenda hivyo hivyo kwa jina la AKA Mtoto wa Neema. Wapenzi wa nyimbo za Injili, jaribu kwenda kwenye account ya Joshua Promise uende pata video mpya au kazi yake mpya, bado na siku mbili kama moja hivi kama sijakosea sana. Na production yake imetokana na Nyarugusu. Watu wa Nyarugusu ndio wako wengi hapa.
Nimeona yule mwigizaji pia comedian pale maarufu Nyarugusu, ndugu Jackson
Jackson huwa aishi Nyarugusu kwa taarifa nazo.
anakuja kutembea.
Anaendaga pale si kama Kongo Nyarugusu.
Oh, nakujaga na
Kwa maana hiyo kama ni Sosumo, kama ni Kigoma anapisha pisha pale.
oh.
Mara nyingi anaendaga kama iko na kazi. Anaendaga kikazi mara nyingi ndo anaendaga.
Lakini nyumbani anakoishi ni Kongo, ndio makao yake zaidi.
Yeye ni Mkongomani.
All right, all right.
Labda mimi ni taarifa ambazo nilizipewaga tu, sijui kama ni ukweli au aje.
Yeah, itakuwa ni hivyo lakini yeah.
Sio mkimbizi lakini.